Kama wambea mtajua, ngoja kama mmelikosa basi alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, twende.
Okay.
Okay.
Idris, ni swali gani?
Tulieni kwanza, ngoja kwanza, tuendelee kwanza.
Okay, swali langu lilikuwa katika kila kitu mtu anachokifanya katika maisha yake, anahisi wengine wanafanya za passion, wengine wanapenda kama determination na kitu wanataka kuachieve their goals of life, si ndio? Mipango ya Mungu haina makosa. Endapo Idris Sultan, Idris sorry. Sultan imekuwa common sana.
Yeah.
Idris atakapoondoka duniani anataka kumbukwe kama nani?
Nikumbukwe kama kijana ambaye nimetokea mtaani, nimeanza kazi, kijana ambaye very passion, ndio maana naitwa Kitaa. Mimi nimetokea mtaani mpaka leo mtaani kwangu mimi ukija bado nina watu, unajua zile. Mimi nikitoka watoto, nikirudi mtaani kwangu watoto wananikimbilia, unajua zile, wanazunguka gari, wanafanya nini, tunasalimiana mtaani kwangu. Mimi nikiamka asubuhi lazima nizungumze na majirani zangu, nikumbukwe kama mpenda watu, hivyo tu. Mimi napenda maisha, napenda kufurahi. Sijui kama kuna mtu aliona mimi nimekasirika siku, ukiona nimekukasirikia basi ujue umenikosea sana. Lakini mtaani kwangu mimi hata lazima hata ukija kuniulizia wewe, lazima watu kama hawakuelewi, napigiwa simu hata na wamama watu wazima, hata mjumbe ananiambia Idris, kuna mtu hatumuelewi, tumuelekeze kwako au tusimuelekeze. Kwa hiyo najivunia nikumbukwe kama mpenda watu, mpenda kuishi na watu vizuri ya. Na mimi nasamehe sana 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 kabisa.
Kuna kitu sijai kujua. Ugomvi wako wewe na Juma Lokole hukuanga nini sana?
Ugomvi wangu na Juma Lokole, Juma bwana, Juma anani snitch, umeshanifahamu vizuri. Juma kama watu hawajui, Juma ni definition of Juma Lokole is someone whereby is snitching someone by nani. Kwa hiyo Juma ni snitch, Juma ni snitch, na ugomvi wangu mkubwa ni kwamba mwisho wa siku alikuwa amependwa, sisi tukataka AOE, hakutaka kuoa. Kwa hiyo hiyo ikawa tatizo letu kubwa sana kusema kweli. Kwa hiyo sasa mimi pale Juma ndo tumekuwa paka na chui. Mpaka sasa hivi mimi sipokei simu zake, Juma sijibu message zake. Tunafanya kazi tu kwa sababu ndo professional tena. Lakini kimsingi Juma ni snitch tu. Yaani ni snitch tu kama snitch wengine.
Kweli, nataka kujua hiki kitu. Kwa sababu mimi nimetoka Kenya. Kuna vitu vilikuwa vikisikika baada ya ile kitu kutrend sana, kuwa amepata mwanamke wa kuoa na baadaye akaja akabadilika akasema hataki tena, unaona? Watu wana kama huyu kaka sio riziki hivi. Kama mtu wako wa karibu labda unaweza thibitishia watazamaji kutoka Kenya.
Hapana, sio kweli kwa sababu hapana, sio kweli kwa sababu Juma ni kwamba hawezi kutulia na mwanamke mmoja.
Hakika.
Pale kashatoka kumtenda mtoto wa watu, kwa hiyo ndo hivyo. Ndo kikubwa, alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, hicho ndo kikubwa kabisa. Ya, ndo hicho tu.
Kwa hiyo chanzo sio kusema.
Hapana, hapana. Juma tu yeye hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Bado hajaja settle. Juma ni mdangaji. Juma ni mdangaji tu basi hivyo tu.
Wow, mimi nimependa hiyo, sijui.
Yeah.
Hebu tuguzie tu hiyo ya mwisho tulikuwa tunasema.
Hiyo ya mwisho sasa kama mjauliza basi tuachane nayo hiyo. Hapana.
Aya, zungumza na mashabiki zako basi.
Bana, yote kwa yote mimi naitwa Idris Kitaa kutokea Mashamsham. Tuko hapa kwenye Miss East Africa and we here live. Tupo hapa na ndugu yangu ndoto yangu kutokea Kenya. Hii ni si Mombasa, si Nairobi, ni Nairobi, watu wetu wa Kibera, watu wetu si wa Muthare, watu wetu wa wapi, wote mnatazama kupitia ndoto yangu Muthare.
Nairobi. Mathare.
Kuna Kelima Story, kuna Bongo Plus, kuna Bongo 5, and we here, we happy. Leo tunaangalia na nini nyingine hii hapa ni Mamlaka TV bwana, one of the best online TV sasa hivi ambazo zinafanya vizuri, ndio tuko nazo hapa, wote tupo vizuri kabisa.
Mamlaka TV.
Kwa hiyo kimsingi tuziangalie vizuri, tukaangalie mrembo wetu wa Tanzania anavyochukua taji la Miss East Africa, na ichukua 100,000 ya Dida na ya Juma Lokole. Juma anasema Mrwanda anashinda, mimi nasema Tanzania. Ciao.
Shukrani sana.
Haya.